Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupoteza michezo miwili mfululizo wakianza dhidi ya Tanzania Prisons na kisha Ruvu Shooting, sasa hatua zimeanza kuchukuliwa. Wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club wamewatimua kazi watu wanne, wawili toka benchi la ufundi na wawili toka digital platform za Simba. Kutoka benchi la ufundi ni meneja wa timu Patrick Rweyemamu na kocha wa makipa Mwarami Mohamed. Hata hivyo, Mwarami amekuwa akilalamikiwa kipindi kirefu kutokana na aina ya magoli makipa wake wanayofungwa. Mbali na hilo, mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting aliripotiwa kugombana na golikipa Beno Kakolanya. Kutoka kitengo cha digital platform wamefutwa kazi wawili ambao ni Ali Shatri na Jacobo. Sababu kubwa inayoelezwa ni ukaribu wao na CEO wa zamani wa Simba Sports Club Senzo Mazingisa ambaye alitimkia kunako mitaa ya Jangwani, Dar es Salaam Young Africans. Kutokana na hali hiyo kuendelea mitaa ya Msimbazi, basi huenda kukaibuka mengine hivi karibuni. Usiwe mbali na chaneli yetu, maana tutakujuza.